Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mchezo umemalizika, mchezo ambao ulikuwa unatazamwa na Watanzania wengi, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo kati ya timu ya Yanga dhidi ya timu ya Rivers United. Young African kutoka Tanzania, Rivers United kutokea nchini Nigeria. Mchezo ambao umemalizika katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa sare ya bila kufungana, yani hakuna timu ambayo imefanikiwa kupata bao. Lakini tukitazama mchezo ulikuwa wa moto kweli kweli, ukitazama Yanga walivyokuwa wanacheza, lakini pia na jinsi walivyokuwa wanacheza timu ya Rivers United. Tukizungumzia zaidi mambo ambayo yameweza kuhappen katika mchezo huo ni zile dakika 45 za kwanza mchezo kusimama katikati mara baada ya taa za uwanja Benjamin William Mkapa, taa moja kwa moja baadhi zilianza kuzima, na hii ikafanya mchezo kusimamishwa kwa muda mpaka pale alipofanyika marekebisho na taa zote kuwaka na mchezo kuendelea, na ndio maana mchezo umechelewa kumalizika. Lakini hapajaribika kitu, hakuna bao liliweza kuingia kimiani, iwe upande wa Yanga au upande wa Rivers United. Lakini kumbukumbu za mchezo uliopita uliochezwa nchini Nigeria, huu ndio umehukumu, yani kumbukumbu za matokeo yaliyopita ndizo yamehukumu matokeo ya leo. Mchezo ambapo Young African waliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Huo ndio ushindi ambao umewafanya Yanga wana qualify kuelekea hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unaweza kusema kwamba hiyo ni rekodi kubwa. Yes, unaweza kusema hiyo ni rekodi kubwa ambayo Young African wameiweka. Ni kwa mara ya kwanza katika michuano ya kimataifa Young African, Yanga Sports Club kutinga hatua ya nusu fainali, na hii ni historia kubwa sana ambayo wameiweka msimu huu. Ukitazama misimu iliyopita Young African walipambana, wakapambana, wakapambana tena na tena, lakini walikuwa wakishia hatua za mwanzo kabisa, na hii Rivers United iliweza kuwaondosha Yanga katika msimu uliopita hatua ya preliminary round, lakini msimu huu Yanga wamelipa kisasi mara baada ya wao kuwaondosha katika hatua muhimu, hatua ya robo fainali. Yanga wanaandika rekodi katika uwanja Mkapa, lakini rekodi kubwa imeandikwa katika uwanja wa Akpabio nchini Nigeria. Tukitazama kile alichokisema Haji Sunday Manara kuhusiana na kapsheni zake baada ya matokeo, anakuambia kwamba hii ndo Yanga, akiwatania watani zake wa jadi upande wa Simba akisema kwamba Makolo, hii ndo Yanga, nyie mtaishia kupakatwa tu na hatua yenu ni robo fainali, kwamba kombe la madunduka ni robo fainali. Na akawashauri watu ambao wako katika kitengo cha habari na mawasiliano, yani maafisa habari wa Yanga, kwamba watengeneze kombe kubwa litakaloandikwapo robo fainali, kisha watawazawadia madunduka, akimaanisha Simba, kwamba Simba wapewe zawadi linaloitwa robo fainali, kwa sababu Simba ni mara nyingi sana wanapambana kufika nusu fainali, iwe shirikisho au klabu bingwa, lakini wanaishia hatua ya robo fainali. So imekuwa ni kama hatua ambayo Simba wanajivunia kuwa wakubwa, lakini hawavuki hapo. So amesema Yanga wana mpango wa kutengeneza kombe kubwa na kuwapatia Simba linaloitwa kombe la robo fainali, lakini Yanga wao wamevuka hatua hiyo na wameenda nusu fainali. Usisahau Simba msimu uliopita dhidi ya Orlando Pirates waliishia hatua ya robo fainali, lakini Yanga wao wamezidi pale na wameenda nusu fainali. Je, Yanga wanaweza wakatusua nusu fainali kwenda fainali? Kwa sababu wanakwenda kukutana na Marumo Gallants ya Afrika Kusini iliyoiondosha Pyramid ya Egypt. Lakini pia tukitazama katika ukurasa official wa Instagram ya Yanga, wao wanasema hivi: Young African vs Rivers United aggregate 2-1, na wanakwambia kwamba semifinal is not for everyone, nusu fainali si ya kila mtu. Hapa wakiwatania watani zao wa jadi upande wa Simba kwamba nusu fainali si ya kila mtu, ila ni ya wale waliotengeneza maandalizi mazuri. Young African wamefanya usajili mkubwa katika dirisha dogo, dirisha kubwa la usajili, wamekuwa na maandalizi, wamekuwa na bajeti, na kile tunachokiona kwa sasa ni maandalizi halisi ya msimu waliokuwa wamejipanga nayo. Hawakuwa na mambo mengi, hawakusafiri sehemu mbalimbali kujiandaa na michuano ya kimataifa, walibaki Tanzania, lakini wanachokifanya kinaonyesha kwamba walikuwa wamejipanga na wamefanya kile ambacho wengi hawakutarajia. Ndio mabingwa wapya, ndio mabingwa wanaotarajiwa kuwa mabingwa wapya wa ligi kuu.
Wamefika nusu fainali kombe la shirikisho, bado pia wanakwenda kucheza nusu fainali ya kombe la Azam Sports. Mafanikio ya Yanga msimu huu unayazungumziaje? Sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.